Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan hamdan wa shukran shukran wassalatu wassalam ala sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumuhimidi, tunazipeleka rehma na amani zimwendee kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na watu wa nyumbani kwake, pamoja na masahaba zake, pamoja na wale Waislamu ambao watakaoshikamana mafunzo ya mtume wetu mpaka siku malipo mazuri. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wako na kwa uwezo wako utuweke miongoni mwa Waislamu wazuri. Ndugu zangu Waislamu, katika siku yetu ya leo lazima tuutembelee mji mtukufu wa Basra, ambapo watu wake wamekaa muda mrefu wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anashindwa kuwajibia kunako dua zao. Ndipo walipokaa shekhe wao akawa amekuja, huyu anaitwa Sheikh Ibrahim ibn Adham. Alipofika pale wanamuuliza, ewe shekhe wetu, ma lana nad'u Allah falam yastajibu lana, mbona tunaomba dua usiku na mchana lakini Mola wetu anashindwa kutujibia dua zetu. Shekhe akamwambia, matat qulubukum bi'asharat ashya, roho zenu zimekufa kutokana na mambo makumi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika siku ya leo sintoweza kuzungumzia mambo yote 10, bali nitazungumzia kuhusikana na mambo matatu ili tuweze kuipata faida ya siku ya leo. Jambo la kwanza akamwambia, araftumullaha wa lam tuaddu haqqahu, mlimjua Allah subhanahu wa ta'ala na wala hamkuweza kumpa haki yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ma hiya alhaqqu alabd ala Allah, ni ipi haki ya mja kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? An ta'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, haki ya mja kwa Mola wake ni kumwabudu Mola wake na kuto kumshirikisha na jambo lolote. Ibada ambayo Allah anayoipenda kwa mja wake ni kufanya ibada tukufu ya sala, sala ambayo aliweza kutuhusia Nabii Muhammad akiwa katika sakarati mauti, Jibril akimtembelea akimwambia, ewe Jibrili, akhbirni bi ummati, niambie kuhusikana umati wangu baada ya mimi kuondoka Nabii Muhammad. Akamwambia kwamba fakhalafa min khalfin adaa'u as-sala wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya, ewe Nabii Muhammad, ondoka tu, patakuja watu nyuma yako wataiacha sala, watapuuzia ibada ya sala, hakika waache tu, tunawaahidi wataingia katika moto wa ghawia. Ndipo Mtume alilia sana na akahusia masahaba na kuambia, ya ashabi fa alayka bis-sala fa alayka bis-sala fa alayka bis-sala, enyi masahaba, naondoka ila nakufa na kuhusieni kuhusikana ibada tukufu ya sala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusipuuzii sala. Hii ni haki kubwa ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu, hata mbele yake Allah, jambo la kwanza ataanza kuhesabia mwanadamu ni ibada tukufu ya sala. Sala ikiwa vizuri, mambo yako yote yatakuwa yamekwenda vizuri. Akamwambia jambo la pili, araftum anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama rasulan wa nabiyya walam tattabi'u sunnatahu, mmeelewa kama Muhammad ni mtume wenu na ni mja wenu, lakini mmeshindwa kufata sunna zake. Ndugu zangu Waislamu, leo tumeshindwa kufata sunna na malezi aliyokuwa nayo Nabii Muhammad. Namna gani mtume alikula tuweze kula, namna gani mtume alitembea tuweze kutembea, namna gani mtume alisali tuweze kusali. Yote haya ni miongoni katika sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndipo mtume akasema, man ahabba sunnati faqad ahabbani, yule atakayeipenda sunna zangu bila shaka ameshanipenda, na atakayenipenda kana ma'i fil janna, atakuwa nami ndani ya pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ubora ulioje kuwa ndani ya pepo na mtume wetu Muhammad. Kwa hiyo Waislamu, tujitahidi kuweza kufata sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akawaambia jambo la tatu, ishtaghilu liuyubi nnas Wayansauna uyubikum, mnaamka asubuhi kutafuta aibu za ndugu zenu, mnasahau aibu zenu ambazo mko nazo katika maisha ya kila siku. Nani ana aibu? Nani ana fedhea? Nani ana makosa ambayo anamkosea Allah subhanahu wa ta'ala? Ila sisi ndugu zetu tunaamka kutangaza aibu za ndugu zetu, tunasahau ya kwamba na sisi tuna mazito ambayo tunaweza kuyakalia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo matatu ambayo nipenda kunako siku ya leo tuweze kuzungumzia na kuzinduana, nausia nafsi yangu na pia nikikusieni tuweze kuyafata sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu tunakuomba tuongoze katika njia iliyonyooka, tusamehe kunako makosa yetu, tujalie mwisho uliokuwa mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.